Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na shanda wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi pande za Tanzania tunaona Gen Z ama TFF na makundi mengine ambayo yaliundwa baada ya tarehe 29 Oktoba. Basi tunaona makundi mengi sana yalijitokeza na kukataa mambo ambayo yalikuwa wakati wa tarehe 29, na ni watu ambao walikataa kabisa kura kuweza kufanywa. Hivi sasa basi wanafurahia sana kifo cha William Lukuvi, na William Lukuvi basi alikufa tarehe 25 mwezi wa tatu 2026, na sababu ilo wekwa ya kuwa imemuua basi ilikuwa ni heart attack, na alikuwa memba wa CCM na pia alikuwa MP kule upande wa Isimani, na pia alikuwa minister wa lands, usisahau, ambao wakati wa Minister of Lands basi kuna video nyingi ambao zinaonekana kwa mtandao, alikuwa akihojiana na watu mara kwa mara kama vile Magufuli alivyokuwa anafanya kwa mkutano, anaenda alafu mtu anajitokeza na anasema shida zake na anamsikiza. Kuna wale ambao walibahatika na kuna wengine ambao hawakubahatika, lakini kifo chake basi kuna Gen Z wameshangilia sana, wamesema kuwa kifo hichi basi sisi tunafurahia, manake ni watu wa CCM na huyu jamaa alikuwa mtu mbaya sana. Wao wanasema alikuwa mtu mbaya sana na basi kuna video moja ambayo ilikuwa kuna mzee fulani wa familia Hassan Seif ambaye alikuwa ameenda pale kujielezea ili akaweze kufanya nini, akaweze kusaidika kwa sababu ya alikuwa na shida ya mambo na mashamba. Acha nikuweke hiyo video kiasi ukiweze kuitizama.
Mzee Lukuvi, kwa mara ya kwanza nashukuru kuongea na waziri. Mimi ni mtoto, Mimi ni mtoto wa muasisi wa nchi hii Hassan Seif.
Sema shida yako.
Ukombozi na Nyerere anatekwa na wazungu.
Nitaondoka.
Mzee nisikize basi.
Nitaondoka.
Waziri sikiza.
Sema shida yako. Sitaki makaratasi, sema shida yako.
Nimedhulumiwa mali ya baba yangu, tumenunua mahakamani 1967 from the court, tumeingia na jiji court tumewashinda. Na kuja hapa Lowassa ameturudishia eneo letu. Mipango miji from nowhere ananidhulumu mali yangu, nashika na msafu wanaona.
Kuna jambo umeelewa mpaka hapa?
Narudia tena. Nimedhulumiwa mali yangu.
Wapi?
Wame abuse sheria za ardhi na mipango miji.
Wapi?
Eneo la Isamilo ndio kaone physically.
Sasa wame
Na aliyenunua ni huyu hapa, ni Mwarabu Mhindi, anahonga hela nyingi.
Bwana wewe sikiliza.
Huyu hapa. I've got the documents, sir.
Nasema
Would you please entertain me?
So inasemekana baada ya kutoelewana ambaye ni Lukuvi, baada ya kutoelewana na mtoto wa Hassan Seif, manake alikuwa anajielezea pale, anasema kuna shamba ambao ni lao, lakini kuna bwenyenye ambaye aliwapokonya shamba hilo na kesi kufika kotini, basi jamaa huyo aliamrishwa akaweze kupatiwa familia hiyo ya Hassan Seif, lakini ni kama bado ilikuwa inaleta mgogoro, so alikuwa amejitokeza kwa waziri akaweze kusaidika, maanake wakati huo ilikuwa ni waziri wa lands. Na basi kwa sababu hawakuelewana ni kama waziri alitoka na akaenda zake, na alivyoonekana akitoka basi jamaa alisikika akisema kuwa yeye ataenda kwa rais mwenyewe akajielezee ndo kama anaweza kupata msaada basi akaweza kupata msaada kwa rais, lakini ni kama msaada kutoka kwa waziri umegonga mwamba kabisa. Acha tuisikize.
Please entertain me, please. Nakuomba mzee wangu.
Nitakuwa entertain kama utataka, Kama utakuwa entertain.
40 years of suffering. Nimekuwa
Lakini kwa kelele hizo sitaku entertain maana sijaelewa kitu.
It's the way I present
Nimekupa nafasi ya mwisho. Sema kwa ufupi.
Tumedhulumiwa mali yetu.
Mali gani?
Ardhi.
Ardhi ya
Baba yangu alinunua mahakamani mwaka 67 shilingi 8,000.
Ehe.
8000.
Alafu ikawaje?
Tukakaa jiji kapima eneo.
Mwaka gani?
1980s kwa ramani ya mipango miji.
Baada ya kupima.
Baada ya mipango miji wakaja vipanya. Baada ya vipanya tukaingia mahakamani, tukadefend case, tukashinda mbele ya Jaji Wambura.
Haya, ikawaje?
Baada ya kushinda case ruling. First priority watoto marehemu wapewe mali yao.
Ndio.
Tumekuja mahakama hapa jiji. Jiji, it's a shame, jiji wanaficha barua.
Haya, sasa fanya hivi nikwambie jambo.
Nimedhulumiwa mali yangu.
Ngoja nikwambie namna ya kufanya. Si jiji wamekupa amri upewe haki yako?
Naam.
Waambie mahakama kwamba Lukuvi
Sio mahakama 67. Hukumu ishatoka na Lowassa mwenzako hapo Lowassa. Lowassa yambia nipi? Mwenzako Lowassa aliniambia wapeni ardhi.
Sio mwenzangu huyu.
Eh? Ni waziri wa ardhi by the time. Alisema mpeni mali yake.
Mimi naitwa
Mheshimiwa Rais, would you please do favor to me?
Oh, yes, I will see the president.
Haya, asante, asante sana.
Namuona rais. Nitamuona rais Lukuvi.
Sasa nenda kamuone.
Nitamuona rais. Siwezi kudhulumia mtoto wa mwasisi.
Haya.
Baba yangu alifanya kazi kubwa nchini.
Nenda kamuone.
Siwezi kudhulumia mali ya baba yangu.
Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Hebu mtoeni huyu, acheni, acha ujinga hapa. Toka hapa.
Mimi natoka, lakini nasikumbuka damu ya baba yangu ilihangaika kusaidia
Toka. Toka.
OCD, we nani?
nchi.
We kaimu MG, hebu mtoe huyo.
Wewe usiseme hivyo mama yangu, sema mbele ya Magufuli tumesoma naye. Sema mbele ya Magufuli maneno. Mali yangu inapotea.
Wewe ni mwenyekiti, hebu ruhusiwa
Mnanidhulumu mali ya baba.
So baadaye kabisa waziri aliamrisha akaweza kutolewa jamaa huyo, manake ni kama alikuwa labda amezidi ama anasumbua. Lakini kuna wale ambao walisaidika na waziri, kama kuna jamaa mmoja hapa, wacha nikuwekee video yake ukaweza kumtizama pia, naye alikuwa na shida hiyo hiyo ya nyumba yake. Kuna jamaa ambaye alikuwa amemlaghai na anataka kubadilisha hati miliki za nyumba hiyo, lakini jamaa huyo alivyotoka kwa waziri kutafuta msaada, basi alisaidika. Acha tumsikize.
Mimi ndio mmiliki wa nyumba hii hapa, nimenunua kiwanja mimi mwenyewe milioni 77, nimebomoa mwenyewe, nimejenga mwenyewe, kibali kinasoma jina langu na hati inasoma jina langu. Huyu ni mvamizi tu ambaye aligushi dokumenti yangu. Alinitapeli hati, anasema naenda kuchukua mkopo wa CRDB kwa sababu anafahamiana na Kimei, na mimi nataka mkopo wa haraka. Baadaye ile hata kaibadilisha, mimi wakati naumwa na barua za kuugua ninazo za Muhimbili, nilikuwa kichaa. Kwa hiyo ndio alipata mwanya kubadilisha ile hati, na niliporudi hakutaka hata kunipa nafasi wala kuongea naye. Akaja akamfukuza mlinzi wangu hapa usiku saa 3 usiku, na watu wana mapanga na mlinzi yupo hapa. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kwenda polisi, nafukuzwa kila ninapoenda nafukuzwa. Ndio nikaanzia ofisi kubwa, nikasaidiwa kwenda kwa msajili. Kwenda kuangalia kwa msajili, nyumba hii imefojiwa document, imeuzwa milioni 20. Mimi sio mtaalamu. Msajili aliomba wataalamu wa maandishi wizara ya mambo ya ndani. Walipoangalia document ikaonekana imefojiwa. Baada ya kuwa imefojiwa ile document, IGP alijiridhisha tena akaipeleka Kenya, na hapo ikaja jibu ile imefojiwa, kesi kaenda mahakamani. Kwa hiyo swala la kwenda mahakamani kesi ya jinai alishinda, lakini kushinda kesi ya jinai haimpi haki ya kumiliki nyumba yangu hii hapa.
Ndio maana nimeingilia mimi kama waziri kukomesha uonevu kama huu, kwa sababu uonevu huu unaendelea sana. Na ndio maana nimetangaza nataka ushirikiano kwa wananchi wote ambao wamepatwa na majanga kama haya ili serikali iwasaidie. Kwa leo nimekuja na mambo matatu. Kwanza, ndio maana nimewaita na wenye viongozi wa mitaa. Kwanza nataka niwaarifu wana mitaa kwamba hati ambayo ilikuwa imegeuzwa kinyume cha utaratibu na msajili wa hati, wizara imeifuta. Imeifuta. Kwa hiyo Bwana Macha ajue hiyo hati alionayo si hati. Huyu bwana ndio mwenye hati na hati halali anayo huyu bwana mwenye jengo. Hao wawakilishi wa Bwana Macha waliokuja wasikie.
So hizi ni kati ya zile video ambazo waziri basi alionekana kwengine kashifiwa vibaya na kwingine akisifiwa. Manake tunaona video kama hii, basi hii jamaa alipata msaada kutoka kwa waziri ambaye hivi sasa ni marehemu. Lakini kwa mitandao basi watu wameongea sana, wamesema kuwa waziri huyo basi alikuwa mbaya sana, na usisahau ya kuwa kuna mwingine ambaye ni Azam Zungu pia alikuwa amesemekana pia amekufa, lakini jamaa huyo mzee huyo bado ako hai, na Azam Zungu pia naye ni memba wa CCM ambaye alikuwa inasemekana amekufa tarehe 25. Gen Z kwanza ndio walisambaza hii video hiyo hiyo propaganda ya kuwa jamaa huyo basi mzee huyo basi ameaga, na mzee huyo ambaye ni Azan Zungu ambaye ni speaker wa bunge la National Assembly bado yuko hai hadi sasa, na ni juzi ndio habari hiyo ilitembea sana kuwa huyo ameaga, ambao ilikuwa ni watu wawili ambao ilikuwa ni huyo Zungu na Lukuvi ambao ilikuwa anasemekana wameaga, lakini baada ya confirmation ile yenyewe basi ni Lukuvi ndio aliaga, lakini Zungu ilikuwa ni propaganda tu za Gen Z hapa na pale. Maanake ukiangalia mpaka kwa Instagram utapata kuna video za zimetengenezwa za Zungu ya kuwa ameaga kabisa, na ambao mtu huyu basi bado yuko hai, ambao ni speaker wa National Assembly, na pia usisahau ya kuwa alikuwa MP wa Ilala, na hivi sasa basi bado ni speaker wa bunge la National Assembly. Na upande wa mtandao basi amelaumika sana, hususan Gen Z Tupa video nyingi sana kwa TikTok na kwa Instagram, na wakisema ya kuwa basi wanafurahia kifo cha Lukuvi, na wanasema bado wale wenye wanadaiwa na damu ya wale ambao waliaga tarehe 29 ama wale ambao walipigwa risasi kiholela holela na askari wakati wa maandamano ya tarehe 29, basi wote wataaga kama vile William Lukuvi vile ambavyo ameaga. Basi kuna video kadhaa hapo nataka nikuwekee ukaweze kuzitizama kuhusiana na Lukuvi na kifo chake. Na pia basi usisahau ya kuwa ratiba ya Lukuvi mazishi yatafanyika tarehe 31 kule pande wa Idodi ambayo ni nyumbani. Nyumbani kwa Lukuvi ndio atastiriwa, lakini Jumapili atapelekwa Iringa ili kuweza kutizamwa na watu wake, na pia Karimji ndio upande wa Dar es Salaam ya nasikia pia atapelekwa huko pia, na pia atapelekwa huko siku ya Jumamosi ili watu wakaweze kumtizama. Na basi wacha nikuwekee video kadhaa hapo ukaweze kuzitizama za Gen Z na kikundi cha TFF vile wanavyoongea kuhusiana na mambo ya Lukuvi vile wanavyofurahia, na kuna wengine pia wanakashifu vikali wale ambao wanafurahia kifo cha Lukuvi, japokuwa ameacha pengo kubwa, manake wafanyikazi wa hotelini kwake pia nao wamelia sana. Kuna video ambayo inaonyesha basi wamelia sana, wameumizwa sana na kifo cha Lukuvi William. Na hizi hapa video basi, but kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Wapenzi wangu, msife moyo. Akaunti zangu zinabamanzwa kweli, nina 115 sasa hivi zimeblokiwa. 115. Lakini bado nimesimama. Ambapo nimesimama nenyewe mnaopigania haki, msiteteleke. Watanganyika wenzangu, msiteteleke. Mnaweza kiona kiasi gani mimi natikisa 115 akaunti. Lakini bado ni wa moto na bado nawapeleka. Lakini ambacho nawaahidi wapenzi wangu, mpaka mwisho wake mnauona live. Msitoke kwenye line. Taifa hili ni la kwetu, taifa hili ni la kwenu, tunahitaji kulipigania kwa nguvu zote kutoka kwa hao maharamia wauaji weusi ambao ni makaburu weusi, na tunahitaji kuwatoa kwa nguvu zote, watake wasitake. Sasa basi, anzeni kuweka visenti vyenu. Sterling inasema anzeni kuweka mia mia mbili vyenu. Muda wao umeisha. Muda wao umeisha ndugu zanguni. Muda wao umeisha. Wekeni vimia mbili vyenu. Nina bomu ndugu zangu ni Watanganyika. Wanaulizana nina bomu. Nina bomu, watakimbia. Ukombozi ndugu zanguni unakuja very very very. Mimi nimeblokiwa account 110 na hizi 115 bado nafungua na wabamaza. Lakini hamjachoka kuendelea kuniamini na kujua hicho kitu anachosema ni cha ukweli. Sijawahi kuongopa. Nimechokuja kudandia tu, nimedandia kwenye treni mbele kanigonga. Ni hiyo ya nani, ya huyo nani? Speaker. Nimekuta tu mtandaoni na unajua nikisikia watu wamekufa unaonaga kwamba oh my gosh, sijamuuliza mtu yote, nimechukua tu amekufa bwana hivyo. Lakini sijawahi kuja kuambia ambacho na wanalijua hilo.
Kwani mzee huyo hapo juu alikuwa na shida gani na Watanzania? Alikuwa na shida gani na Watanzania? Maana komenti ambazo zinashushwa huko kwenye mitandao hazisomeki. Mara wengine off target, mara wengine sijui gusa achia twende wapi huko, mara sijui mzee kafanya nini. Kwani ana shida gani mzee jamani?
Eh? Ah, Watanzania ni basi. Watanzania basi. Yaani mmeamua kukichukia chama mpaka sasa na wajumbe wake. Jamani, tuishi vizuri na watu. Tuishi vizuri na watu. Madaraka kidogo asije yakakusaulisha wewe ulikotoka.
Zungu unaenda kumwangalia marehemu Lukuvi. Na wakati wewe unahusika katika mauaji yake. Unahusika ni wewe, ni Paul Makonda, ni Samia, ni Kikwete. Huyo Zungu anahusika. Umeendaje msibani? Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Zungu anahusika, niwaambie ni 2000% katika mauaji ya Lukuvi. Anahusika 2000%. Halafu kama wa kwanza kwenda msibani. Paul Makonda ndio usiseme. Si mnanielewa? Huo ndio nawapa kabisa 2000%, chukueni hilo. Na wamekataa maiti isichunguzwe. Na nyie marehemu hamna akili kweli, ndugu wa marehemu. Kwa nini mnakuwaga mna nani? Mnachaguliwa kabisa, hakuna kuchunguza mwili wa marehemu. Nasikia wakisikia unasema unataka kuchunguza yule kihelehele, wanakumaliza dakika 0 hapo hapo msibani. Yaani wanazika huyu, wewe kabla hawajamzika na wewe unaondoka. Nasikia hapo kwa Ruvu, kwa nani, kwa Lukuvi. Lukumi si Lukuvi. Atajua mwenyewe malaika zake. Kuna usalama taifa kama wote. Wale vielele. Nasikia jana alikuwa anaongea, akasalimia akasema jamani nataka tu niangalie tu kidogo, natamani hata leo natamani kutoka nirudi hata nyumbani sasa hivi tu niko vizuri. Makonda eti bwana bado pumzika hata siku mbili, hata leo hata kesho, kazi zipo zinafanyika tu. Makonda kuna ndio unalolifanya. Wewe mwenzio unataka kurudi nyumbani, umeshaongea na Samia, umeshaongea na nani na Kikwete. Unamdanganya kwamba kazi siku mbili tatu hizo kazi hamna shida. Mkuu kaambia maliza leo leo, haenda kusubiri kesho. Atashtukia dili. Jamani, pina uana. Hehehe. Po Makonda Samia ten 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 ten. Makonda tin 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 tin. Na uyo Zungu speaker ntende. Wamemua Lukuvi, wamemua Lukuvi, wamekatisha uhai gang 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 ga e ga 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 ga. Jamani, hehe. Ni mabamanzo. Hello. Kufa vinakufa vinakufa viuaji tende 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 tende. Vinakufa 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 viuaji tende tende. Watanzania gang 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 gang. Watanzania gang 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 gang. Watanganyika popo popo popo. Watanganyika popo popo. Vinakufa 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 viuaji de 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 de. Vinakufa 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 viuaji. Jamani, viuaji vinakufa, havikutetea hata wananchi. Kutetea na wananchi jamani, Mungu anapita na wewe shwa. Hey. Mungu Bwana, Mungu Bwana, Mungu Bwana ana makusudi yake. Alafu anatokea weka nani we msenge wewe? Wewe ndio uliyemteka Mdude wewe pamoja na Sumai. Usilisahau hilo. Wewe ndio ulimteka Mdude pamoja na Sumai. Na Mdude yuko hapo Kinondoni. Ndiko mliko mweka hapo. Chini kwenye hiyo Airtel. Kuna jumba la Airtel la vioo, kuna hilo jumba la vioo la Airtel. Pale kuna underground ya TIS. Pale ndiko umemeka Mdude. Ndiko mliko meka Mdude mbwa nyewe kabisa. Ulimteka wewe na Sumai, na huo ndio ukweli. Unajua watekaji wakishatekateka watu wanapewa vyeo vya kinafiki, vyeo vya kiuaji, wapumbavu. Unakuja kutuambia tunacheka nini? Eti viongozi mavi wakifa. Viongozi wa nani? Wanamuongoza nani? Mbwa nyewe kabisa. Hao takataka wanamuongoza nani? Wanajiongoza wao na malaya zao. Koma, koma, koma kuja tupangisi wananchi.
Watanganyika tumeshafanya letu, lazima tucheke na tufurahie. Mtakufa na bado. Ngoja makenge meusi yaje kufa, uone tutakavyopika pilau. Mbwa nyie, kwa mamako zenu.
Lukuvi, ulimshukuru Mama Samia pale bungeni, ukasema uchaguzi ulikuwepo ni wa utulivu. Utulivu? Uchaguzi gani ulikuwepo? Wakati sisi tunalia habari za Watanzania, tunalilia haki za Watanzania, nyinyi mnajikusanya mnapeana vyeo huko bungeni. Sikiliza, na kila kiti kinageuka kuwa jeneza. Hivyo viti mlivyokalia bungeni ni jeneza. Hayo ni machozi ya wananchi. Hivyo viti mlivyokalia bungeni ni jeneza. Bado tu wait.
Yaani sasa hivi Tanzania imekuwa nchi ya kipumbavu sana. Yaani wananchi wake yani hawana akili, wajinga, wajinga, wajinga. Ukinitoa mimi. Hivi kiongozi anafariki, mnaanza kufurahia, hey, wanauana wenyewe kwa wenyewe, hey, tulijua tu. Jamani, jamani, hiki ni kifo, kila mtu atakufa. Eh? Kila mtu atakufa jamani, hebu tuache haya mambo. Tuache, msiba ni msiba tu. Eh? Mnakuaje? Mnafurahia nini? Mnafurahia nini yani? Kwamba ameondoka wewe unapata faida gani?
Constable Kenya